Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic inasema hivi kwamba hakika huwa kuna saikolojia mbili zinazosababisha kwamba ile no contact rule au unapomsitishia mawasiliano ex wako, basi kanuni hiyo inafanya kazi na inaleta matokeo. Inawezekana nafundisha kila siku ya Mungu nikiwa naelezea kwamba no contact rule, tumia kanuni ya kusitisha mawasiliano ex wako kama unataka kumrudisha. Na wenda iwepo sintofahamu kwako hivi kwamba ninapomweka mbali au ninapomsitisha mawasiliano hivi kweli ita make sense, italeta matokeo kweli, au ndo namfukuza namweka mbali kabisa? Lakini leo nataka nikwambie kwamba huwa kuna saikolojia hizi mbili kwenye hiyo kanuni ya no contact rule. Kwa hiyo unapoitumia usiwe na wasiwasi wowote, usiwe na pressure yoyote, wala usiwe na hofu yoyote ya kusema kwamba bana ex wangu huenda nisahau, kwa hiyo ukute unakuja kuiblock hapo katikati. Saikolojia hizo ni zipi? Saikolojia ya kwanza au siri ya kwanza kabisa ambayo kwa nini no contact rule inaleta matokeo, kwanza kabisa inakutengeneza uwe ni mgumu kupatikana au you pray hard to get. Nikiwa na maana gani? Kwamba unapo apply kanuni ya no contact rule, ina maana unamtengenezea mazingira kwamba wewe ni mgumu kupatikana, wewe sio mwepesi, wewe ni wa thamani, wewe ni adimu, wewe ni mtu ambaye ni bora. Kumbuka kitu kilicho bora au cha thamani huwa ni kigumu sana kupatikana. Let's say unaenda kumbook au unataka kuzungumza na mtu ambaye labda unakuta na watu wengi sana ambao wanahudumia. Kukuja kupata nafasi kwake inakuwa ni ngumu sana. Ndio hii kanuni inavyo applyiwa hapa kwamba unashangaa unabaniwa, unatengenezewa mazingira kwamba hichi kitu unachokitafuta, hichi kitu unachopigana ukipambania sio level yako. Ina maana kina ugumu kupatikana au kina watu wengi ambao wanakihitaji. Sasa hiyo ndo unamtengenezea saikolojia hivyo. Lakini saikolojia ya pili ambayo ipo ndani ya kanuni ya no contact rule, kwa sababu na ndo maana nakushauri itumie, ni kwa sababu huwa kuna mwitikio unapokosa kitu. Yaani kuna mwitikio fulani huwa unatokea pale unapokosa kitu. Let's say kwamba ni kitu ulichokuwa umekizoea. Let's say ulikuwa umezoea kuwasiliana, kupigiwa simu, kuwasiliana naye, kufanya kila kitu ambacho kinaonesha kwamba kuna ukaribu. Sasa kwa sababu ya ule ukaribu ukakuta umemwona wa kawaida, umeanza kumpuuza, thamani yake ikashuka thamani. Sasa ili no contact rule ikuletee matokeo, na kwa nini inafanya kazi? Kwa sababu huwa kuna nguvu ya mwitikio hususan wa kile kitu ambacho ulikuwa umekimiss au kimeenda mbali na wewe. Sasa ndio maana nakushauri kwamba kwenye hii kanuni utashangaa inatengeneza mazingira kwamba kitu kinapotea, na kitu kikishapotea ina maana kinakuwa adimu, lakini kitu kikiwepo kinapungua thamani. Kwa sasa nataka anza kutumia hii kanuni. Kama una ex wako anakusumbua, anakuharibia maisha, anakuharibia mood, unakuta umekasirika, unajuta, una roho ya kisasi. Ukianza kutumia hii kanuni, basi nakupa uhakika maisha yako yatazidi kupanda thamani na hautosumbuka, na utamrudisha ex wako kwa njia rahisi sana. Mimi ninachokwambia, kwa sababu ni watu wengi nimewakochi, amewaonyesha matokeo, wamewarudisha ex zao mpaka sasa hivi wanafurahia. Ndio maana kwenye kipengele cha posti nakuwa na posti aina fulani za watu au comment za watu na watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kuwarudisha ex. Hizo ni baadhi tu, ili kama kwa ajili ya ushahidi au kwa ajili ya ushuhuda, lakini ni wengi sana ambao wameshawarudisha ex wao bila tatizo lolote. Na mimi nakuahidi kwamba ukianza kufuatilia channel hii, ukianza kujifunza kutoka kwangu, hakuna tatizo lolote utakumbana nalo katika kumrudisha ex wako. Utamrudisha kwa njia rahisi sana na maisha yako yatazidi kunyoka na utakuwa thamani sana hapa duniani. Napenda sana, nataka mfanikiwe, mfike mbali na muwe watu bora hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.